Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Yasir Abdul Fattah, ni dereva wa gari ya private hire. Siku za nyuma kama wiki moja nyuma ilitokea nilituma voice note ambazo zilikuwa zikielezea kuhusu ZRA kwamba walijaribu kunifukuza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, mimi nilikuwa naomba kuuliza eti hawa ZRB hawa kukufuatilia nyuma nyuma, alafu baadaye gari yako wakaja wakakupakia kwa mbele na gari lao, wakashuka na polisi wakawa wanakufuata vile kama mtu mhalifu huu.
Lakini voice hizo zilikuwa si za ukweli, kwamba zilikuwa sio sahihi na zilikuwa sio za ukweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba madereva wenzangu na baadhi ya watu wenzangu kama mimi tusijaribu kutuma vitu ambavyo vilivyokuwa sio sahihi na vilivyokuwa sio vya ukweli, kwani vitatuletea matatizo baadaye. Lakini pia tuzungumze vitu ambavyo vyenye ukweli ndani yake. So nilikuwa naomba kwa yoyote ambaye yule aliyokuwa hajafanya malipo kwa kipindi hichi au zamani kuhusu gari yake au maduka kwa taasisi ya ZRA, basi nilikuwa namuomba kwamba aende akalipe, kwani kila anapokuwa anachelewa na anapokuwa halipi deni linaongezeka na pia ni tatizo kwake yeye, kwa sababu atakapokuwa amekamatwa akiambiwa alipe faini au alipe pesa zaidi ya zile ambazo yeye alizotarajia, na imani atakuwa atafanya utata. Kwa hiyo tunatakiwa tulipe kwa wakati. Mtu kuanzia leo hii, angalia gari yako, angalia duka lako, angalia biashara yako, kama tayari imeshaisha muda, basi njoo zako ZRA kwa ajili ya kuja kulipa. Kwa njoo lipe kwa wakati, na imani ukilipa kwa wakati usumbufu hautokufika, kwa sababu hakuna yoyote yule ambaye atakayekuja kukusumbua, kwa sababu tayari ushafanya miamala kwa wakati, tayari pia ushaisaidia taasisi kurahisisha kulipa katika wakati sahihi. Asanteni sana, shukrani.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.